E bana, wananchi wanatamba wao tu, wananchi wameliteka soka la Afrika. Ni baada ya mtandao wa kutunza takwimu duniani wa SofaScore ambao umetoa takwimu kwa wachezaji ambao wameperform vyema kwenye mchezo wao wa mwisho, na hiki ni kikosi bora cha wiki kwa mujibu wa SofaScore. Mchezaji aliyeperform zaidi ni Stefan Ki Aziz akiwa na average kubwa kuliko wote akiwa na average ya 8.9. Kikosi bora cha CAF cha wiki ni kama ifuatavyo. Young Africans wameingiza wachezaji watatu, Simba Sports Club hajafanikiwa kuingiza hata mchezaji mmoja. Golikipa ni Mohamed Shebe kutoka Al Ahly ya Misri akiwa na average ya 8.2. Mabeki wa pembeni kulia Yao Kouassi Attohoula akiwa na 8.0 Young Africans, kushoto yupo Gadarini kutoka Wydad Athletic Club akiwa na 8.0. Mabeki wa kati yupo Yasin Meli kutoka Esperance de Tunis akiwa na 7.9 na Teboho Mokoena kutoka Mamelodi Sundowns akiwa na 8.0. Viungo yupo Marcel Allende Mamelodi Sundowns akiwa na 8.1 na Glory Likonza TP Englebert Mazembe akiwa na 8.8 na Hussein Teka wa Esperance de Tunis akiwa na 7.8. Kwenye safu ya ushambuliaji ndipo Young Africans waliteka show, ndipo Young Africans waliamua kukiteka kikosi cha CAF kwa kuingiza wachezaji wawili waliofunga mabao kwenye mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. Stefan Ki Aziz Magician akiongoza safu ya ushambuliaji akiwa na average ya 8.9 Young Africans na Kennedy Msonda akiwa na 7.8, huku akimaliza na safu ya ushambuliaji Yasin Sasi kutoka Esperance de Tunis akiwa na 8.0. Ni kwa mujibu wa SofaScore wametoa kikosi bora cha wiki, huku Simba Sports Club wakishindwa kufanikisha kuingiza mchezaji hata mmoja kwenye kikosi hiki bora cha mashindano ya CAF Champions League. Isiyo hiyo tu, CAF wenyewe wametoa goli bora ambalo wanaona skills of the day likienda kwa mwamba Pacome Zouzoua, kiwango bora sana akitengeneza bao safi kwa Kennedy Msonda, na hii ndio imempa credit kubwa Kennedy Msonda kuwa miongoni mwa kikosi bora cha wiki. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania baada ya Young Africans kuingiza wachezaji watatu kwenye kikosi bora cha wiki? Ni kwamba Young Africans wameteka show za CAF.